إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuko kwenye aya ya 60 Suratun Nahl. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu saw. Lilladhina la yu'minuna bil akhirah mathalu saw. Walillahi al-mathalu al-a'la wa huwa al-azizul hakim. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah subhanahu wa ta'ala akiendelea kutufahamisha upinzani ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikutana nao kwa watu ambao si kwamba hawajamuelewa, wamekwisha muelewa basi tu wakawa hawataki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza lilladhina la yu'minuna bil akhirah, sifa walionayo hawa ambao hawakuamini akhera. Anasema wana sifa hizi, alladhina la yu'minuna bil akhirah, wasfuhum huwa hadha, huu ndio wasifu wao, mathalu sawi, ni sifa mbaya tu, mfano mbaya. Mfano wao ukizungumzwa ni mfano wa sifa mbaya tu, watu wasioamini akhera huwa hakuna zuri kwao. Ukitaka kumpata kila kitu kwake sio cha sawasawa. Mathalu sawi, mfano mbaya ni kwa watu ambao hawaamini akhera. Mungu atamkataa, mtume atamkataa, alichokitaka Mungu wao hawakitaki, na mwisho wao mfano ni mbaya akhera vile vile ni watu wa kuingia motoni. Walillahi almathalul a'la, na anao Allah mfano mzuri, sifa zake zote ni za juu. Allah anastahili sifa katika kila jambo, kila mfano anaostahili Allah ni mfano mzuri. Laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote, hakuna chochote kinachofanana na yeye. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Allah ni aziz, mwenye kushinda jambo lake, akitaka liwe linakuwa, akitaka liwe linakuwa. Sasa unaweza ukasema mbona kuna mambo anayataka lakini huwa yanachelewa kuwa. Ana hekima kuyachelewesha mipango yake, ni hekima tu, sio kwamba limemshinda kuwa. Analotaka liwe hiyo linakuwa. Wa huwa al-aziz al-hakim, ni mwenye hekima nyingi. Kwa hiyo hata ukiona yanachelewa yale anayoyataka yawe, huwa yamechelewa kwa hikma zake. Na miongoni mwa hikma, maneno yanayofuata mbele anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, walau, na lau kama, yuakhidhu Allahu an-nasa, angekuwa awapatilize watu, awashike watu, awaadhibu watu, bidhulmihim, kwa dhulma yao wanaoifanya. Kama ingekuwa wakifanya dhulma tu basi awaadhibu, ma taraka alaiha min dabba, asingekuwa ameacha katika dunia yoyote anayetembea. Maana yake tunahusika wote kuona rehma za Allah na hikma zake. Kama Allah angekuwa atawaadhibu watu kila wanapodhulumu, ingekuwa hakuna aliyebakia duniani. Ni kweli si kweli? Nani hajamkosea Mungu? Hakuna mkamilifu. Kwa dhulma ndio tunaotembea nayo. Lakini Allah kwa rehma zake, watu wanafanya dhulma lakini hawaadhibu. Ana hikma, anawaachia. Kuwaachia kuna fursa ya kutubia. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipofanyiwa fujo na watu wa Taif na watu wengine pia, malaika Jibril anakuja anamwambia, niko na malaika wanaohusika na milima, niambie sasa hivi watu wabanwe kwenye mlima na mlima, kesi ishi. Akasema hapana, waache, huenda watakuja kutoka watu ambao watamwabudu Allah kupitia kwao. Lau kama ingekuwa fujo zinazofanywa Mungu anawaadhibu watu saa ile ile, kina Khalid bin al-Walid wasingepata nafasi za kuja kuwa leo wanazungumzwa ni watu wazuri sana. Khalid bin al-Walid aliongoza jeshi katika kipindi cha Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia wale wanaopiga mishale, kaeni nyuma yetu kwenye mlima, mtakuwa mnawaona adui zetu vizuri, nyinyi mtapiga kule, alafu na sisi tunaendelea. Msishuke kwa vyovyote, kwa hali yoyote. Wale mabwana wakasikiliza na wakafanya kazi nzuri sana mwanzo, na kazi walioifanya ile ya kupiga mishale kwao ikawa tayari vita imekaribia kuwa imekwisha. Walipoona maadui wote wamekimbia na wale walioko uwanjani masahaba wanaokota okota vitu pale, nao tamaa ikawashika kule walikowekwa, wakashuka. Walipokuwa wanashuka, kiongozi wao akamwambia, Mtume alituambia tusishuke kwa vyovyote. Wakasema mazungumzo yale ilikuwa manake kama vita bado ipo, nyinyi mnaona kuna ishara ya vita hapo. Wakampinga kiongozi wao, wakashuka nao waende kuokota kilichoachwa kwenye vita. Yule kiongozi akabaki na watu wawili watatu ambao walimtii, wakawa wamebakia. Khalid bin Walid alikuwa kipindi hicho yuko upande wa makafiri, akawa anapiga mahesabu, tumepigwa kupitia wapi? Huku nyuma huku. Akaangalia akakuta watu wenyewe wale wanashuka. Tunakwenda sisi sasa. Khalid ametizama, utafikiri ana binoculars anavyoona mbali. Akaambia watu wake, twende kule mlimani. Wakaenda mlimani kule, wakawakuta wale wakuta, wengine ndo wanashuka sasa, piga, na wengine walikuwa wamebakia juu, wawili watatu nao wakapigwa. Wakawa sasa wao ndio wako nyuma ya jeshi la Mtume, bila watu hawa kujua kama tumekwisha zungukwa kwa nyuma, hatuna ulinzi tena nyuma. Akanyanyua bendera yake, akaanza kuwaita watu wake, rudini. Watu wanaona bendera kweli imeinuka huku, manake Khalid huku nyuma ndiye anayeongoza jeshi kwa nyuma. Huku watu wanahangaika, wanaona wanapigwa kwa mbele na nyuma. Sasa kama ingekuwa Allah kweli anawaadhibu watu pale pale wakifanya dhulma, kina Khalid wasingezungumzwa vizuri leo. Ingekuwa time ile ile Mungu afanye kazi yake, watu waishe. Lakini akamwacha Khalid na wengineo waliokuwa bado fursa za kutubu zipo, amekaa mpaka huko. Siku moja Mtume anazungumza na Khalid, anamwambia, hivi wewe akili ulionayo nyingi namna hii, hujaona kama mimi ni nabii? Mbona unaonekana una maarifa makubwa sana? Maneno yakamuingia kweli kweli, na ndio siku aliyosilimu. Na upanga wake aliposilimu akawa amesikia majuto kwamba umepiga sana watu, umepiga sana Waislamu. Akamwambia Mtume, huu kwa huku nyuma una silver nyingi, sijui ni gold ni kitu gani, lakini huu upanga una thamani, ni uuze uchukuliwe kwa ajili ya usaidie katika Uislamu. Akasema hata huu sasa ushike ufanyie kazi upande wa pili. Kwa hiyo Allah ana hikma, anapoacha kuna hikma kubwa, na hana haraka. Ana haraka ya nini kwani? Ni sabur, katika majina yake Sabur, mwenye kusubiri sana.
Hata wanaomtukana yeye anaangalia. Kuna watu wanasema hakuna Mungu, kwani anawanyima chakula, pumzi wanavuta, macho wanaona, na wanasema hakuna Mungu, hakuna chochote, uongo tu. Anawatizama. Walau yuakhidhu Allahu, kama angekuwa awaadhibu Allah, awapatilize kwa adhabu, annasa, watu, bidhulmihim, kwa dhulma yao wanaoifanya, ma taraka alaiha min dabba, asingekuwa ameacha katika ulimwengu, katika dunia, min dabba, yoyote anayetembea, wangekuwa wamekwisha wote. Walakin, lakini yuakhiruhum, anawachelewesha Allah, ila ajalin musamma, mpaka ule muda uliowekwa. Maanake anawaachia mpaka muda uliowekwa kwao. Hawa muda wao ni lini wa kuondoka, basi atawaacha mpaka muda huo huo, hana haraka nao. Walakin yuakhiruhum, lakini Allah huwachelewesha watu hao, hawaondoi saa hiyo hiyo wanaofanya dhulma, huwaachia ila ajalin musamma, mpaka muda wao ule uliotajwa, uliowekwa, ulioandikwa. Kila mmoja wetu jamani ameandikwa kabla hajazaliwa, na muda wake wa kufa si umeshaandikwa? Ndio huo huo, huwa haubadilishwi. Zile lugha tunazozisikia zikisemwa ni lugha zenye zimeazimwa kwenye mazungumzo, wanaposema ameukata umri wa kijana, kijana bado mdogo amekata umri wake. Ile ni lugha ya kuazima kwamba amemfanyia dhulma, lakini umri kukatika kwamba amekufa siku kabla haijafika sio kweli. Siku imefika, lakini yeye amesababisha kifo, atalipwa. Sawa sawa. Lakini mtu anakufa kwa siku hiyo hiyo iliyoandikwa. Ni pamoja na maandiko hayo hayo, yule bwana imeandikwa ndiye atakayemuua, lakini haikuandikwa wewe muue. Imeandikwa ndiye atakayemuua huyu dhulman, kwa kumdhulumu. Kwa hiyo atahukumiwa kwa matendo yake, kwa sababu anaua kwa kutaka mwenyewe. Ndio maana ya maandishi yanavyokuwa. Usije tukachukua maandishi ukasema si aliandikiwa lakini afe. Ndiyo aliandikiwa afe. Je, haikuandikwa kama huyu ndio atakayemuua? Ndiyo imeandikwa ndiye atakayemuua. Sasa ndio iliandikwa amuue? Iliandikwa amuue au iliandikwa atamuua? Atamuua. Kuua ni utashi wa mtu amefanya, sio Mungu amemfanya yeye auue. Yamekaa vizuri? Inasumbua? Bado inasumbua. Nimeona uso wako unaniambia hii bado inasumbua. Katika madaftari yetu ya umri, daftari letu tangu kuzaliwa kuna vitu vimeandikwa. Imeandikwa riziki yake mtu, matendo atakayoyafanya. Allah ameandika huyu atafanya hivi na atafanya hivi na atafanya hivi mpaka huko anakokwenda. Sawa? Imeandikwa na umri wake, atakufa lini, vipi, hiyo hapo. Sawa? Na imeandikwa mwisho, maanake kutokana na matendo haya atakayofanya ikaandikwa huyu ni mwema au ni mbaya, ishaandikwa. Ni mwema huyu, maanake ni kwamba mwisho wake huyu atakwenda peponi. Ni mbaya, mwisho wake huyu ni motoni. Sasa hii ni motoni, sio kwamba Mungu ameandika huyu aingie motoni. Huyu atakwenda motoni kwa sababu atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi. Haya matendo atakayoyafanya Mungu anayajua, ashaandika kabisa. Sio kwamba ameandika ayafanye. Kwa hiyo sio mtu ajitetee aseme mimi ninakunywa pombe kwa sababu Mungu mwenyewe ashaniandikia. Alikuandikiaje? Aliandika kunywa pombe? Sio hivyo. Alichoandika ni kwamba Mungu anamjua huyo mtu aliandika. Huyu hata akiambiwa kama pombe ni haramu na akaelewa, lakini atakunywa, halafu atajitetea, atasema Mungu ameandika. Je, hiyo haijakaa vizuri? Maanake hata kule kujitetea pia imeandikwa, na atajitetea, atasema Mungu mwenyewe ameniandikia. Amekuandikiaje?
Amekuandikia analolijua kwamba utafanya. Yani hapo ni Allah ameandika ujuzi wake kwa viumbe. Na mmoja alipata wasiwasi juzi akaniuliza akasema, sasa ile kuandikwa kabisa kwamba ni wa motoni au ni wa peponi, sasa hata itakuwaje? Ni hivi, ni yale matendo anayoyafanya ndio yanayompeleka huko, sio kwamba moja kwa moja motoni. Leo alifanya hivi na ilikushaandikwa atafanya, kesho amefanya hivi ambacho kimeandikwa tayari atafanya, na siku nyingine atafanya na atafanya, na mwingine atafanya mambo mabaya, lakini huyu kuna siku atageuka, huyu haya aliyoyafanya iko siku atatubu, na akishatubu atafanya nzuri, atafanya nzuri, atafanya nzuri, anakwenda peponi. Kwa ni Mungu ameandika anavyotufahamu, sawa? Walakin yuakhiruhum, lakini Allah huwachelewesha hawa waja wake, hana haraka nao, ila ajalin musamma, mpaka kwenye muda wao ule uliowekwa, umeandikwa, unajulikana, umetajwa kabisa ni muda gani. Fa idha jaa ajaluhum, basi pindi inapokuja ile ajali yao, manake muda wao ule wa kuondoka ukifika tu huo muda wao, la yastaakhiruna sa'atan, hawatokuwa tena na kuchelewesha hata saa moja. Manake hakuna kuchelewesha hata sekunde, hakuna siku ikifika. Wala yastakdimuna, wala huwa hawatangulizi pia, hawatotanguliza muda kufa kabla muda wao. Kwa hiyo kwamba amemkata maisha yake, sio amemkata maisha, ni lugha tu ile, ni kwamba siku ya kufa huyu imefika, lakini tunatizamia huyu amemuua kijana, bado damu kabisa inachemka, amemuua. Kwa hiyo lugha ile ya kwamba amemkata maisha ni kwamba lugha ya kuelewana, ndio maana yake. Fa idha jaa ajaluhum, pindi unapofika muda wao wa kuondoka, la yastakhiruna sa'atan, hawatochelewesha muda hata kidogo, saa hata saa moja, wala yastakdimuna, wala hawatangulizi pia hata saa moja kabla wakati wake, wataondoka kwa wakati ule ule. Wayajaluna lillahi, hawa makureishi waliompinga Mtume, anasema Allah, wayajaluna lillahi, wanamfanyia Allah au wanampa Allah ma yakrahun, vile wanavyovichukia wao, vile wasivyovitaka ndivyo wanavyompa Mungu. Mungu anao watoto wa kike, nyinyi ndio mnawapenda? Malaika ni mabinti wa Mungu. Mbona nyinyi mabinti mkitajiwa umepata mtoto wa kike unachukia? Ila Mungu ndo umempa mtoto wa kike, wale usiowataka wewe ndo unampa Mungu. Wayajaluna lillahi, na wanamfanyia Allah au wanampa Allah ma, wale ambao au vitu ambavyo yakrahuna, wao wanavichukia, hawavipendi, ndivyo wanavyompa Mungu. Tena wanapompa Mungu, watasifu alsinatuhum, na inasifia ndimi zao zinasifia alkadhiba, uongo. Kwamba vipi uongo huo? Anna lahumul husna, kwamba huo wema mwisho huko mwisho kuna uzuri kwao. Haya mabaya wanayasema kumpa Mungu, lakini bado wanasema pepo tutaingia tu sisi kama iko hiyo pepo, au mwisho wa maisha sisi tutawashinda tu hawa. Mazuri yote wanajitabiria wao, akhira yenyewe wanaikataa, lakini kwenye maisha Muhammad tutamshinda tu. Kila uzuri wanaotabiria ni wa kwao, huku wamempa Mungu asiyoyataka. Inakuwaje habari hii? Huu ni uongo. Watasifu alsinatuhumul kadhib, na zinasifia ndimi zao uongo. Anna lahumul husna, kwamba mwisho mwema ni wa kwao. Allah akasema la jaram haqqan, hapana shaka, anna lahumun nar, kwamba moto ni wa kwao. Kama hicho anachosifia ni nini? Mwisho huo moto, moto ni wa kwao. Tena wa annahum, na kwa hakika wao mufratun, watatangulizwa haraka haraka motoni, watapelekwa mbio mbio motoni. Tena mufratun, watasahauliwa wakishaingizwa, watapuuzwa moja kwa moja. Hukumu ikifika tu motoni nendeni. Na wakishaingizwa siku zitakuwa nyingi, mufratuna, kama wamesahauliwa. Watu wanaendelea na maisha, wao wameshasahauliwa. Hata malaika anayewaadhibu anawashangaa jinsi anavyowasahau. Anawaadhibu huko, anawatizama namna hii.
Wewe upiga kelele au unacheka wewe? Wewe unacheka unaonekana. Ongeza adhabu. Tallahi, Allah anapia na apa, laqad arsalna ila umamin, kwa hakika tulituma kwa umma zilizotangulia, min qablik, kabla yako mtume. Tulituma mitume kabla yako wewe, ila umamin, kwenye umma nyingi zilizopita. Tallah, na apa, baada ya kuwatuma mitume hao wakafundisha ujumbe anaotaka Allah, wakaeleweka kabisa. Lakini fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, fazayyana lahum, akawapambia, kuwapambia watu hao waliotumiwa mitume, ash-shaytanu, shetani akawapambia a'malahum, matendo yao. Kwa hiyo manabii wanafanya kazi yao, lakini ukiona watu wamepotoka kwa sababu gani? Yuzayyinu lahum ash-shaytanu a'malahum, kuwapambia mashetani, kuwapambia matendo yao. Na hii picha hii ya shetani kupamba, si tulikuwa tumerekodiwa mapema. Yani kadhia ya Ibilisi tumerekodiwa yote atakachokifanya mpaka siku ya mwisho, pia atafanya nini, atasema nini. Tumeshapambiwa, tumeshaelezwa, tumechorewa kabisa. Ibilisi alipoona kwamba anashushwa aje huku, akasema ya Rabbi, mimi nimeshakosea, mimi ndiyo, nakuomba basi unipe umri mrefu. Sio ya Rabbi nimeshakosea na kuomba nisamehe, na kuomba nipe umri mrefu mpaka siku watakaofufuliwa hawa watu. Mtu ni Adam na Hawa, lakini yeye chati yote ya kuumbwa kwetu anaijua, ili mimi nipate umri mrefu mpaka watu wote watakapofufuliwa. Allah akamwambia utapewa muda mrefu, umekwisha pewa, lakini sio mpaka kufufuliwa, mpaka wakati unaojulikana anaojua yeye, ila yaumil waqti maalum, mpaka siku maalum, wakati maalum. Akafurahia hilo la umri mrefu pia. Sasa akatangaza sasa, kama vile alikuwa anafikiri Mungu labda hajui wakati anamuomba kwa kumtegea na kuomba unipe umri mrefu basi. Hajataja kwa nini anataka umri mrefu Allah, lakini anamjua, akampa umri mrefu. Sasa akatangaza, kwa sababu ya kuniachia kupotea kwa ajili ya Adam, naahidi, nachukua ahadi mbele yako, la uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia hawa katika dunia hawa niwapotoshe, wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapotosha wote. Lengo na tamaa yake ilikuwa ni wote, anataka wote, lakini kwa maneno ya Allah aliyomwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu huna mamlaka nao. Kwa hiyo lugha hii aliijua, akasema la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila wale waja wako wale wateule wale, itakuwa sina ujanja nao. Lakini lugha aliyoitumia la uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia. Hana mamlaka, ni kupamba tu, anababaisha babaisha. Kwa hiyo anatumia ubabaishaji huu na atakwenda nao huu na watu watamfuata. Wakishamfuata watajitetea, watasema shetani bwana, shetani alinisumbua kidogo. Watajitetea kwa shetani, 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 mpaka anakwenda nayo akhera hiyo, anaona itamfaa hiyo. Kule akhera pia anasema ya Rabbi, shetani bwana huyu bwana, na yeye mwenyewe yuko pale pale. Sasa mpotezaji mkubwa anasema acha bwana, wewe usimtaje mimi saizi, si wewe ndio ulikuwa ukitupotosha. Anaambia bwana wenu alikuahidini ahadi ya kweli, na mimi nilikuelezeni maneno maneno tu, alafu nikaenda kinyume na nyinyi. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi ahadi yangu alikuwa sio ahadi, sina kitu mimi napamba pamba tu, wala sikutekeleza chochote. Mungu alikuahidini vitu vya kweli. Sasa fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, jilaumuni wenyewe mlioahidiwa na Mungu vitu vya kweli mkampuuza.
Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiyya, mi sitokupigieni kelele kwa makosa yangu mimi wala nini, na nyinyi msinipigie kelele, kila mmoja na lake hapa. Lakini unajua ni wewe, lakini kama ni mimi nyinyi mnanitii mimi, mnanitii mimi kweli nyinyi? Mimi nakwenda motoni, twendeni. Hapo kila mmoja break. Mimi ndo nakwenda motoni sasa, napelekwa huku mimi, twendeni nifuateni. Nani anakwenda kumfuata? Kwa hiyo kadhia ya Ibilisi na wafuasi wake ni kadhia ambayo Mungu hakuiacha, aliieleza vizuri tu. Kwa ujumla ni njia zote za kupita, Mungu hakuacha hata moja. Ametueleza kila kitu kiko wazi. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, ili atakayeangamia aangamie, kila kitu kiko wazi. Atakayeishi akaishi maisha mazuri anayotaka Allah, anaishi akiwa kila kitu anakijua. Ndio Mungu alivyofanya. Tallahi laqad arsalna ila umamin, na hapa Mungu anasema tuliwatumia, anamwambia Mtume, tuliwatumia umma zilizotangulia, min qablik, kabla yako wewe, tuliwatumia mitume na wakafikisha ujumbe vizuri. Fazayyana lahum shaitan, akawapambia watu wao hao waliotumiwa mitume, shaitani akawapambia a'malahum, matendo yao. Fahuwa waliyuhum alyawm, huyo shetani ndiye msimamizi wao hapo leo, mpaka leo ndiye msimamizi wao, rafiki yao, mpenzi wao. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni msimamizi wa walioamini, ni rafiki wa walioamini, ni mpenzi wa walioamini. Shetani waliyuhum, Allah ametangaza ni wali wa walioamini, na akatangaza anachokifanya, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, huwatoa waumini kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru. Walladhina kafaru, wale waliokufuru, awliyauhum at-taghut, wali wao, rafiki wao, marafiki zao ni taghuti, ni shetani na wasaidizi wake. Na kazi yao hao, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, shetani na marafiki zake huwatoa waliokufuru, huwatoa kwenye nuru kuwapeleka kwenye giza. Ndio kazi yao. Kuna nuru nzuri zaidi ya Qur'ani jamani, ya kuongoza watu. Mtume hatukumuona, Qur'ani ametuachia, na Allah anatangaza urafiki kwa waumini, na akatangaza pia, usiponisikiliza ujumbe huu ndio kuletea, kama hutaki, ukiupa mgongo, majibu yako wazi. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule atakayeupa mgongo utajo wangu, mazungumzo yangu, kumbukumbu yangu, mawaidha yangu, Qur'ani, akayapa mgongo mawaidha haya, maisha yake kwa hakika yatakuwa ya dhiki, atakwenda ovyo ovyo tu, anajigonga gonga. Na siku ya kiyama, wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu. Sababu ya kumfufua kipofu ni nini? Atalalamika, ya Rabbi, nilikuwa naona lakini leo nimefufuliwa kipofu, nasikia vishindo tu hapa. Anaambiwa hivi hivi yalikujia mawaidha yangu ukayapuuza, ukajifanya umeyasahau, na hivi hivi leo wewe umefufuliwa, umesahauliwa. Hivi aliyesahauliwa anaambiwa wewe umesahauliwa? Yaani kupuuzwa, kama ambavyo yeye hakusahau Qur'ani, hakuisahau, aliipuuza. Anaambiwa na wewe basi leo umesahauliwa, maanake umepuuzwa. Mungu atulinde na shari hiyo. Fahuwa waliyuhum alyawm, atakuwa shetani siku hiyo ya kufufuliwa hiyo ndio rafiki yao, mpenzi wao, msaidizi wao, na hapa duniani kwa kipindi chote ndio wali wao. Walahum adhabun alim, na watakuwa nayo adhabu yenye kutia uchungu siku ya kiyama kufufuliwa. Yani leo katika maisha yote huwa waliyuhum, shetani ndio rafiki yao. Na shetani urafiki huo anautaka sana, urafiki huo shetani anautaka. Anaweza kumahidi mtu hata pesa pia, na akiwa atamtii na anataka naye atapata pia pesa. Wewe unataka nini wewe? Mimi nataka hela. Kamuue. Anamuua. Basi kweli anapata pesa. Anazipata vipi mimi sijui. Sijui huwa anampa namna gani, sielewi. Lakini wanapata. Yeye anajua namna gani atampa.
Kamshirikishe Mungu kwenye hili, anamshirikisha, anapata hela, basi kesi imekwisha, anafurahia pesa, alafu akifa anakufa ovyo ovyo. Wama anzalna alaika alkitab, wala hatukushushia wewe bwana mtume kitabu hiki kwa kazi nyingine nyingine, illa litubayyina lahum, ila tumekushushia ili uwabainie hawa watu alladhi ikhtalafu fihi, yale waliotofautiana. Wale waliopewa kitabu wale kilichotangulia wametofautiana, kitabu chako uwabainie yale waliotofautiana. Hawa Makureishi nao wanabishana kwenye hili na hili, hawa wanasema hivi, wanasema, wewe uwabainie yale ambayo wanatofautiana. Wahudan, na kiwe ni mwongozo kwao, wa rahmatan, na kiwe ni rehma liqaumi yu'minun. Mwongozo kwa wote, lakini rehma liqaumi yu'minun, kwa watu wenye kuamini kitabu hiki ni rehma kwao. Kwa sababu rehma mpaka uitake, kama huitaki utaipataje? Mwongozo kwa wote, utake usitake, mwongozo unafaa. Ukiukataa umeukataa, lakini haubadiliki kuwa sio mwongozo kwa sababu umeukataa. Mtu anayetaka kukushika mkono akurushe, wewe ndio umemkataa, lakini yeye alikuwa anastahili, anaweza kurusha, si ndio? Ni wewe umemkataa. Kwa hiyo anabakia bado ni mtu wa kuweza kuongoza. Kitabu kitabaki ni mwongozo na unafaa. Aliyekataa ni yeye amekataa, lakini rehma itakuwa rehma kwa waumini baada ya kukifuata. Wakikifuata ndio rehma za Allah wanazipata, kwa sababu kitawaongoza waende wapi, wafanye nini ili wapate rehma, na wakienda wanapata kweli rehma. Sawa sawa. Kwa hiyo Qur'ani imeshushwa iwe rehma kwa watu, manake inawatia uhai wa roho zao. Allah siku zote anapokuita hukuita kwenye jambo lenye uhai wa kweli, na akasisitiza kwamba ukiitwa na Mungu, ukiitwa na mtume usikatae. Kwa hakika anakuita kwenye jambo lenye uhai. Sawa sawa. Fa innama yad'ukum lima yuhyikum, kwa hakika anakuiteni Allah, anakuiteni mtume kwenye jambo linalokupeni uhai wa kweli kweli. Haya, amezungumza kuhusu kitabu ambacho kitawapa watu uhai na mwongozo, halafu anakuja kuzungumza na kingine. Wallahu anzala minas samai ma'an, na Allah ameshusha pia kutoka juu mawinguni maji. Fa ahya bihi al-ardha, akatia uhai kwa maji hayo ardhi iliyokuwa imekufa, akaipa uhai ardhi hiyo. Baada mautiha, baada ya ardhi hiyo kuwa imekufa, baada ya kifo chake ardhi imekauka, ilipomwagiwa maji ikapata uhai. Anasema inna fi dhalik, kwa hakika kwenye hilo la kushusha maji na ardhi kufufuka, la ayatan, mna dalili ya wazi ya uwezo wa Allah kwamba mkifa pia anaweza kuwafufua. Kwa sababu upinzani mkubwa wa Makureishi ilikuwa ni masuala ya kufufuliwa, akhera hawaitaki kabisa. Sasa wanapewa dalili, wanaambiwa anzala minas samai maa, Allah ameshusha kutoka juu mawinguni maji. Alipoyashusha, fa ahya bihi al-ardh, akatia uhai kwa maji hayo ardhi, baada mautiha, baada ya kifo chake ardhi ile. Ardhi ilikuwa manake maneno anayosema mbele anayomalizia, inna fi dhalika la ayatan liqaumin yasmaun, kuna dalili za wazi kwa watu wenye kusikia, wakasikia vizuri wakatafakari. Huu usikiaji wa tafakuri huu unatoa picha sahihi. Ardhi iliyokuwa imekufa imekuwa kame, alafu kumwagiwa maji ikapata uhai. Taswira ni pana sana. Ardhi ikishakuwa kame huwa hakuna harakati yoyote pale, hata ndege hawaendi. Kuna ndege wanaokwenda kwenda pale, wadudu kwa hiyo hakuna, na ndege wanafuata wadudu, wadudu hakuna, ndege wanafuata nini pale? Hawaendi. Binadamu wanakwenda kufuata nini pale? Na ardhi kame kabisa, watu wanaweza wakahama eneo, si ndio hivyo? Kwa hiyo ardhi ile inakuwa kimya, imekufa. Anapoimwagia maji Allah, Inakuwa ina harakati zinaanza, inapata uhai kabisa, kwa uhalisia kabisa inapata uhai. Vimbegu mbegu vyote vilivyokuwa viko pale vitafanya kazi ya harakati, na vitakavyorushwa na upepo vikiangukia pale, vikianguka pale, vitaanza harakati, na harakati ya uhai ambao kama ungepewa masikio ya kusikia ungesikia. Wataalamu wanatuambia ardhi ikiotesha huwa ina kishindo kikubwa kinachotoa sauti pale, na ndio Qur'ani inazungumza hivyo hivyo. Inapomwagiwa maji vinaota vitu warabat, na ile ardhi inapanuka, inatanuka. Ile mbegu iliyoko ndani ya ardhi inafanya kishindo cha kutaka kutoka juu, inapanda huko ikipasua, inaipasua ardhi mpaka ikifika juu inapiga ngumi kabisa, inapasua. Mbegu hata ndogo ina vishindo. Kama ulikuwa umepanda mbegu zako kabla hazijatoka, ukifika kwenye time ya asubuhi ukaziona, unakuta ardhi imepasuka pasuka pale juu. Ndivyo sivyo? Hakuna jani hata moja lililotoka, lakini ardhi yote imejaa nyufa nyufa. Zile nyufa kwa nini? Inatingishwa mle ndani. Kwa hiyo kule kutingishwa kuna sauti za uhai zilizoanza mle ndani. Halafu uhai unaonekana, miche imetoka hiyo. Ikishatoka tu, wadudu wanakuja bwana. Hapa nafaa. Hawajulikani hata walikotoka hao. Wadudu wakiwepo tu, ndege nao hao. Na vinyamanyama vilivyokuwa viko mbali huko, sungura nini, hao wamekuja. Binadamu naye ametaka mboga pale, anataka uyoga, anataka nini huyo. Mara wengine hapa nafaa, kumbe hapa wanaweka na kibanda kabisa. Huyu aliyetia uhai hivi, la muhyil mauta, huyu ndiye atakayefufua waliokufa huyu, kama vile ambavyo amefanya hivi. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ameifanya ardhi imekuwa hai baada ya kufa kwake. Inna fi dhalika, kwa hakika kwenye hilo lililopita kwenye ardhi kuwa hai baada ya kumwagiwa maji, la ayatan, kuna dalili ya wazi ya uwezo wa Allah wa kuwafufua nyinyi mnaokataa. Dalili hizi liqaumi yasmaun, kwa watu wenye kusikia. Kama hawasikii basi anaona hakuna kitu, lakini akiwa ni msikiaji kweli na akafuatilia, anaona kwamba da, hapa pana mambo makubwa yamepita hapa. Na Mungu anazungumza vitu hivi hivi ambavyo tunavipita kila siku, tunaona vya kawaida, lakini sio vya kawaida. Ukikumbushwa ndio unaanza kuhisi kweli kumbe pana mambo makubwa hapa namna hiyo. Ndio kama anavyowazungumza watu waliokuwa wako baharini wakamkumbuka Mungu baada ya mawimbi kuwa mengi. Nyinyi mlipokuwa mmepigwa na mawimbi mlimkumbuka Mungu nyote nyinyi. Mmetoka tu, mkishatoka nchi kavu mara tu mnaanza kumshirikisha, mnaanza kukumbuka hirizi zenu, Lakini pale kila mmoja amesahau hirizi. Ni vitu tunavipita, tunavisahau, Allah anatukumbusha kwa hivyo hivyo. Hiyo moja hiyo ya uwezo wa Allah wa kuzingatia. Wa inna lakum fil an'ami, na kwa hakika mnayo nyinyi mazingatio katika wanyama. Mna nini? La ibra, mna mazingatio, mnayo mazingatio. Inna lakum, mnayo nyinyi, fil an'ami, katika hawa wanyama mnawafuga, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Mna nini? La ibratan, mna mazingatio makubwa ya kuzingatia mkiwachunguza, ya kuwa kuna Mungu anayesimamia mambo. Mazingatio yenyewe, nusqikum, tunakunywesheni nyinyi kutoka katika wanyama hawa, mimma fi butunihi, tunakunywesheni kile ambacho kinatoka katika matumbo yao hawa wanyama. Tena kinatoka katika kipindi gani? Min baini farthin, katikati ya kinyesi, wa damin, na damu. Kunatoka nini? Labanan khalisa, kunatoka maziwa safi. Mna mazingatio makubwa ya kuzingatia. Amekula majani mnyama, ameingiza kwenye tumbo lake, kiwanda kile kinapika nyasi zile, kinapika mpaka kimefikia ule uivaji wa kutaka kuchuja. Sasa hapa kwenye mchujo hapa unafanyika mchujo wa kuchuja hiki kiwe si cha kufaa, kinyesi Hapa hiki kingine kinakwenda kwenye damu. Taimu hii hapa Allah anasema tunakutoleeni maziwa safi. Subhanallah. Kisichotakiwa kinatakiwa kitoke, kinachotakiwa kwenye mishipa kiingie kwenye mishipa, kitakwenda kwa sura nyingine, sura ni ya damu. Kinachotakiwa kiingie kwenye sehemu ya kutoka kwenye kukamuliwa kinakwenda kwenye sura ni maziwa. Hapa kwenye mtindo huu hapa, kinyesi, damu. Hii mchujo huu wote uliokuwa ubakie ndani ya mwili huu uko pamoja kipindi hicho. Umeeleweka? Ule usiotakiwa umeshajitenga, huu unaotakiwa uwe mwilini uko pamoja, manake damu nini viko pamoja hivi. Sasa hiki kilichoko pamoja bado hapo panamtoka mchujo, ni maziwa meupe, yana ladha yake, yana harufu yake, na huku kingine kimekwenda ni damu, ina ladha yake, ina harufu yake, inaingia kwenye sehemu yake inayotakiwa. Labanan khalisa, maziwa safi, saigha. Neno saigha yani ukiyanywa yanashuka, hamna kukwama, burudani, yanashuka, saigha lisharibin, yanashuka raha kabisa kwa wenye kunywa. Hilo nalo hamzingatii, mnaona lipo lipo tu. Na aya hii inashuka kwa watu ni wafugaji, wale wanaomkataa Allah, wafugaji wana ngamia, wana ng'ombe, wana mbuzi, wana kondoo. Mbuzi na kondoo walikuwa ni wengi sana kwao, wana ngamia kuliko hata ng'ombe. Vyote wanavyo, lakini wakitulia wakisikiliza haya maneno, hamnywi maziwa nyinyi? Tunakunywa. Yametoka toka vipi? Kiwanda hiki kiliingiza kitu kimoja tu, nyasi na maji, akamkala akasokota humo ndani, akablend humo ndani. Haya, anataka ajisaidie huyu, vitu vingine havitakiwi, vinapitishwa pa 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 pa. Hivi vinatakiwa kutoka huku, hivi vinatakiwa kwenda huku. Sasa huu mchujo uliokuwa umetakiwa ubakie mwilini huu unakuja kutoa mchujo mwingine, mchujo maziwa safi namna hii, na rangi tofauti, na krimu zake na kila kitu chake, ambayo makrimu hayo wala hayatakiwi kamwe kwenye damu, lakini kwenye maziwa yanatakiwa. Subhanallah. Lakini aambiwe nani sasa? Anayeambiwa kaziba masikio. Anayezungumza ni Mtume Muhammad ambaye hakwenda shule. Wanasema huyu jamaa mchawi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.